Hapo. Kwanza uko wapi?
Ah, niko nje hapa nafua.
Baby, nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Kweli?
Ndio.
Eh?
Hivi baby, yule mke wako ulimpendea nini?
Eh. Ah, lasi yule.
Shepuana, yani kakaa ovyo ovyo, hata eleweki.
Kweli?
Mm.
Eh? Baby, yo mumeo umenipendea nini?
Wewe acha tu. Ndio hivyo tu, wazazi wamening'ang'aniza kuolewa naye, lakini simpendi wala nini.
Eh?
Ana chochote, ndio maana nimekuja kwako mpenzi wangu.
Kwa ndio maana kufikisha.
Mm.
Eh?
Wewe unamwonaje?
Eh.
Kwanza chibonge bonge, mimi nitampeleka wapi?
Eh.
Basi tu.
Kwa mimi ndo nakufikisha.
Sana.
Wow. Hey, na mimi jamani, katika manyinyi hata tukia kuachana.
Sawa tu tuachane ili mradi tu mimi niwe na wewe.
Hapo utaachana naye. Basi itakuwa vizuri na mapenzi yetu yatadumu.
Mm.
Nitakulea kama mtoto baby.
Kweli.
Baby. Nikwambie kitu. Yaani ninavyokupenda. Yaani mwanamke unajua, mwanamke unaelewa, yaani uko vizuri kuliko hata mke wangu.
Asante.
Na hivi nikuulize swali moja. Hivi yule mwanaume wako wewe mkwenye mmetokea wapi mpaka mmekuja kupanga kwenye ile nyumba pale?
Yaani bei
Mm.
chana yule mwanaume, yaani yule mwanaume ni mwanaume suruali.
Acha bwana.
Yaani yule, yaani ni anitoshelezi.
Mm.
Yaani kwanza hata simpendi, livyo libaya.
Mm.
Ah.
Yaani hapo ndo umefika sasa, mimi nitakuhandle, yaani nataka ni mpenzi wangu, yaani uenjoy. Hivi tunaweza ukaachana na mume wako tukaoana mimi na wewe?
Ah, hapo kwenye kuachana?
Eh,
Ah, hapo sijaibi.
au baby.
Mhm.
Ndio nakupenda sana mpenzi.
Nakupenda pia.
Asante sana. Hebu niangalie nikwambie kitu. Nataka nikwambie kitu kizuri.
Kabla hujaniambia, uliniambia utaninunulia kijora.
Mm.
Unakumbuka?
Ah, okay. Ah, mpenzi wangu sawa. Kweli nakumbuka. Sasa subiria basi nimpigie simu basi. Yaani niangalie. Hela si. Aya. Hela nimeacha nyumbani.
Umeanza.
Sijaanza mpenzi wangu, hela nimeacha nyumbani lakini haina shida sana nampigia mke wangu sasa hivi.
Nipigie.
Haina shida. Simu yangu wapi? Ah, okay. Yaani nakupenda wewe jamani. Asante.
Baby, nani anakupiga simu atuibia penzi yetu?
Be. Naomba hiyo simu.
Ah, pelekana moto vizuri kweli baby.
Mume wangu anapiga.
Allah.
Halo mume wangu.
Sasa mke wangu nikwambie kitu kimoja. Hapo nyumbani wakati nimetoka kwenye suruali yangu nimeacha 60,000.
Kwenye suruali yako?
Nyuma ya suruali hapo. Kwanza uko wapi?
Ah, niko nje hapa nafua.
Haya, asante. Niangazie basi hizo hela hizo 60,000 kwenye suruali hapo afu nitumie.
Ah, sawa mume wangu, nitakutumia sasa hivi. Ngoja niingie ndani kuichukua.
Sasa hivi ofisini hapa, yani kuna mtu amepata na dharura hapa ofisini, kwa hiyo ni mke wangu yani mpaka najiuliza huyu mtu tumfanye nini? Nikaona kwa sababu kuna hela nimeisahau nyumbani, kwa hiyo nataka nimsaidie huyu mtu hapa ofisini.
Ili aende kameze dharura yake mke wangu.
Sawa. Nakupenda pia. Kazi njema babangu.
Haya matoto.
Aya.
Nishampigia simu mke wangu ya hajui niko wapi, namwambia ataenda kunitumia sasa hivi sikia. Sasa nikwambie kitu.
Mm.
Ah. Vipi kwani wanafunga saa ngapi wanauza vijora?
3.
Basi jiandae basi tuende tumalizie kimoja, si ndio? Tumalizie kimoja fasta fasta hapa. Tukishamalizia kimoja hicho tunaenda kumshukulia kijora chako. Mke wangu anitumia hela kule, akishanitumia hela fresh, umesikia? Hivyo unaonekana humpendi mke wangu eh.
Mume wangu kaniambia nimtumie hela ipo kwenye suruali bibi wangu. Sasa tunafanyaje hapo?
Tufanye la mwisho tuondoke.
Ah ah. Mume wangu kapiga simu anataka hela.
Sasa ndio mimi na mimi unampenda nani?
Hata kama lakini yule ni mume wangu. Tuwahi kwanza tukamtumie hela.
Unajua umeniambia unanipenda.
Ndio bibi wangu nakupenda lakini tuwahi kwanza tukamtumie hela. Si tutarudi, mimi si nipo bibi wangu.
Tupige la mwisho tuondoke.
Ah ah, nisikilize basi.
Baby, unanipenda kweli?
Nakupenda sana ila twende kwanza tukamtumie hela.
Simpendi. Yaani yule ni mwanamke nalichukia balaa.
Afu hata alijielewi, unaona?
Ona yani anatembea kama anarudi.
Pale yule mwanamke pale, yani nimejiolea tu hiyo basi, nikwambia tu kweli. Yule mwanamke, yani sijamuelewa kabisa.
Yaani ananikeraga unakuta kinafua pale nje. Ah, kinaletea mashauzi kama nini.
Eh.
Hem, tumalize mambo yetu si tuondoke.
Afa. Ah, okay basi.
Yeah.
How are you? God have mercy upon us.
Baby, leo nimefurahi leo. Hey, tokea chooni kwanza tukaoge wote. Wewe umeenda kuoga peke yako na mimi naenda kuoga peke yangu.
Usijali mpenzi wangu, usijali, kesho nami siku. Tutaenjoy kuliko hata leo tulivyoenjoy.
Nafikiri itatokea tena siku nyingine kama hivi.
Kwa nini isitokee mimi na wewe? Kwanza si unaona mtoto wa kike nilivyopendeza, afu hata hujanisifia.
Yaani sijapenda kishenzi, nataka nipige nne, nimeshapiga tatu tu aisee. Yaani mke wangu umependeza. Da. See.
Asante mume wangu.
Kile cheni kiko wapi nivalishe?
Alafu baby, unajua yule mwanamke wako anadharau sana. Mimi simpendi yule dada.
Kwani mimi anijali kama unavyonijali wewe.
Kweli? Mimi mwenyewe simpendi yule dada. Kile kimke chako ukikuta pale nje kinafua. Kilivyojazana jazana sasa niki kinama. Hakijulikani shepu iko wapi, maziwa yako wapi, nini kiko wapi, yani kinanikera.
Ndio maana nakwambia bibi wangu.
Afu tabia za kutoka chooni mnaoga we na hicho mwanamke chako sitaki.
Kabibi kangu hapo. Jamani, mtoto uko mzuri wewe. Mtoto uko mzuri wewe jamani.
Asante nawe pia.
Ah, vipi? Ushajiandaa tayari?
Nishajiandaa.
Ah. Twende haraka haraka tuwezi vijola vikafungwa ukanilaumu.
Yaani nataka tuwahi mapema.
Ah. Yaani nimeenjoy sana leo.
Nimeenjoy pia babe. Yaani hey, hujui tu leo nilivyoenjoy. Yaani yule mwanaume. Ah, yaani yule.
Hata kufikisha chochote. Lipo lipo tu.
Anifikishe. Yaani yule kama kibamia anacho.
Alafu
Kwanza biashara za kuongelea kidemu chako Mr. Kivaa hapa, twende tuwahi vijora.
usijali, usijali mtoto. Ah, mtoto, kofia yangu baba.
Kofia yako hii hapa.
Asante. Unajua ukiwa unatembea na mke wa mtu usipende kuonekana kabisa unavaa kofia kama hiyo, unawaziba watu.
Na sisi tunajificha na nini?
Ah.
Tunaotembea na ume za watu.
Jamani wewe, twende tu. Nyanyuka basi jamani, nyanyuka.
Yaani ukinikataa naweza nikajinyonga. Penzi haya.
Usijali bebi wangu. Tunaweza tukafika pale nyumbani tukamkuta yule tuko nyuma yako pale anafua alivyokuwa na nyodo. Simpendi yule dada.
Ah, yule hawezi show.
Anaonekana.
Yaani kimoja na nimechoka. Ah, inanihusu bibi moja hapo kitu bado kinadai.
Lakini mimi bado si nipo.
Wewe hatari wewe. Tukuje nyumbani basi umkimbie usiku na mshikaji.
Mke wako wale alivyokuwa ananyodo akiniona pale anavyonigeuzia macho.
Namfungia cha nje.
Utaweza?
Namfungia cha nje baby. Eh, maana yule kimoja na mimi nimechoka. Wewe mwanangu unaunganisha muomo mpaka tatu.
Anaonekana yule mpenzi wangu anaonekana. Mzee unamuona. Mimi na yeye ndo tunaendana. Alafu sasa ni na mimi na yeye wote mbamba, lakini wale wote ni maneno, hata sijui tulitafuta nini pale.
Ah, sikitika sana. Kuchelewa kupata. Siona kitambi.
Mimi sitaki habari za mke wako anakubebea maji mnaenda kuoga wote chooni, sitaki.
Sasa
Wewe unioni mimi ninavyofanya? Yes, anaanza kwenda kuoga na mimi ndo nafuata. Nyie kwa nini mwende wote chooni kuoga pamoja?
Basi haya twende, mimi nitafanyaje?
Twende basi tuwai tumtumie huyu boya wangu hela.
Sawa, wewe neno.
Mpenzi wangu.
Sio mpaka nasahau kuvaa viatu jamani. Kwa hiyo nimekamatika hizi show hizi. Na mapenzi ya kitanga ya wapi?
Sasa hivi yani nilivyosuka kanitolea macho.
Kwa hiyo kuuliza wewe umetoa wapi?
Ana uwezo wa kuniuliza?
Hajakuuliza?
Hajaniuliza, kwa nini aniuliza?
Basi kama hajakuuliza mmiliki ndio vizuri. Sasa kesho mwage mwambie anaenda kwa mama anaumwa.
Sio kwa mama tu. Yaani hata nikimwambia mama nataka niende wapi linaniruhusu nenda. Halina shida.
Ani? Ah, tuondoke baby basi. Tuondoke baby. Mtoto wewe mrembo. Oh, mtoto wewe. Jamani, mtoto wewe.
Baby yangu.
Napendeza.
What?
Sasa umependeza baby. Mke wangu.
Ha? Mume wangu.
What? Mume wangu?
Mke wangu.
Unafanya nini hapo? Eh? Huku umetoka kufanya nini na mke wa mtu?
Yaani mke wangu unavyokugharamia hizo rasta unasuka kwa bei. Leo hii nakufuma kwa nyumba ya wageni mke wangu jamani.
Mume wangu. Yaani mimi mpaka nashindwa kuongea. Nini umetoka kufanya hapa na mke wa mtu? Eh? Yaani mume wangu ninapokupa vitu vyote, bado tena unakuja kunisaliti na aka kakitu aka.
Yaani hata mimi mwenyewe siamini kabisa kilichotokea mbele yangu. Mke wangu wewe ninavyokupenda, eh? Nimekutoa kijijini, nimekuta mjini. Leo unaenda kutembea na mume wa mtu.
Mume wangu, unakosa nini kwangu mpaka unatembea na wanawake za watu? Eh? Unakosa nini kwangu?
Unaenda kutafuta kitu gani sasa? Unaenda kutafuta kitu gani mke wangu? Mbona unatafuta maradhi? Eh? Au ni maradhi unatafuta mke wangu? Eh? Jamani. Sasa hapo inakuwaje? Wewe nimekufanyia na mke wangu mimi.
Yaani wewe tena kidogo mtu usiongee.
Wewe. Wewe.
Yaani usiongee.
Wewe. Ehe.
Unakaona?
Haya.
Unakaona?
Oya, mnapotupigia kelele ambayo sisi tumelala huko, tumejichokea.
Vipi hapa?
Tunapiga kelele kelele ili iweje?
Kaka.
Wewe kaka, sikiliza.
Samahani. We, sikiliza nisikilize.
Hebu nataka nimsikize moja moja.
Wewe dada, wewe dada.
Nisikilize mimi.
Ongea.
Huyu hapa ni mume wangu wa ndoa, niangalie.
Eh?
Unaniona?
Kwa hiyo mimi sio mume wangu wa ndoa.
We, koma koma wewe, koma wewe.
Wewe, huyu mimi sio mume wangu wa ndoa.
Hebu kwanza wewe.
Utajiona na mume wako.
Niambie kwanza huyu ni nani?
Mume wangu wa ndoa.
Mimi mwenyewe mume wangu wa ndoa.
Na wewe? Toba lillahi wewe. Eh? Yaani wewe ndio mke wake yule. Na wewe mume wako yule huyu hapo. Basi bila bila.
Huyu
Kaja kufanya nini hapa na huyu? Wewe umekuja kufanya nini na mume wangu?
Hebu
amekuja, kuna issue tulikuwa tunaongea kuhusu wewe kidodo mtu.
Ishu mnaongea nyumba za wageni.
hebu nisikilizeni kwanza. Wewe umempenda sana huyu.
Eh.
Umempenda sana huyu.
Eh.
Na wewe umempenda sana huyu. Mmependana. Basi kila mtu achukue njia yake. Bwana, vitu vya kawaida hivi. Haya, nendeni. Sasa kupumzika.
Nendeni tumemaliza.
Utaenda kuogelea nyumbani.
Oya, hebu nendeni kwanza. Hebu nendeni.
How are you? God have mercy upon us.